Siku ya 32. Elimu ya upimaji umri wa kitu cha kale kwa carbon 14. Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu, Sauti ya Faraja, tuizungumzie Sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Yesu Kristo. Licha ya miaka mingi ya kulichunguza kwa nguvu zake zote, sayansi haijaweza kutamka neno la mwisho juu yake, ama kwa kukanusha wala kuthibitisha. Papa Yohani Paulo wa Pili Mtakatifu amelielezea kama shuka la thamani linaloweza kutusaidia kufahamu vizuri zaidi fumbo la upendo wa mwana wa Mungu kwetu sisi, ambavyo David Rolfe, mtengenezaji mmoja wa filamu, analiona kama shahidi mkimya wa mateso na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha, mwanzilishi na mkurugenzi wa Kwauso shule ya sekondari, kwa heshima ya uso mtakatifu wa Bwana wetu. Jana mada yetu ilikuwa juu ya matukio ya moto katika historia ya sanda. Leo siku ya Jumamosi, katika juma la 4 la Kwaresma, mada yetu itakuwa ni dokezo tu la elimu kidogo au nadharia ya upimaji wa umri wa kitu cha kale kwa njia ya carbon 14 kama maandalizi ya kutuwezesha kupokea matokeo ya umri wa sanda yaliyofanyika mwaka 1988. Ni mazungumzo ya 32 katika mfululizo wa mazungumzo 47 juu ya Sanda ya Torino tutakayoendelea kwa nayo mpaka siku ya Pasaka. Naanza na nukuu. Sanda ya Torino. Picha nyingi za Papa katika mavazi yake meupe amepiga magoti akisali mbele ya sanda ni jambo linalozungumza kwa sauti kubwa zaidi ya maneno yoyote kwamba yeye hakukubadilishwa na matokeo ya majaribio ya umri wa sanda kwa kutumia njia ya carbon 14, na maneno yake aliyosema hapo baadaye yanatilia mkazo wazo hilo. Mwisho wa nukuu. Ni maneno ya Ian Wilson katika kitabu chake The Shroud, ukurasa 366. Ndugu msikilizaji, lengo langu kukuletea somo lifuatalo sio kwamba tangu leo tuweze kupata utaalamu wa kupima umri wa vitu. Ninapenda niseme tu haya machache ili hapo baadaye tutakapokuja kuzungumzia majaribio ya umri wa sanda yaliyofanyika mwaka 1988 tuwe angalau tumewahi kusikia neno moja au mawili kuhusu changamoto za utafiti wa umri wa kitu cha kale kama Sanda ya Torino. Itusaidie pia kutambua kwamba kazi ya upimaji wa umri bado inabaki ni kazi ya kibinadamu isiyotuwezesha kulinganisha na kile kinachopatikana na hukumu ya kimungu isiyokuwa na kosa au dosari. Kimsingi, nadharia ya upimaji wa umri wa kitu cha kale kwa carbon 14 iko hivi. Carbon ni mojawapo ya vitu vya asili vya msingi katika ulimwengu. Carbon hupatikana katika umbo lake safi au kama sehemu mojawapo muhimu katika muundo wa vitu vingine kama carbon dioxide, calcium carbonate na kadhalika. Mkaa safi, kalamu ya risasi, hata na almasi kwa mfano ni aina mbalimbali za carbon. Carbon ni mojawapo ya vitu muhimu vya msingi vinavyounda mwili wa viumbe vyenye uhai. Katika hali yake kama sehemu ya lazima ya vitu vingine. Kikemia, atomu zote za carbon hutenda sawasawa kwa sababu zinazo tabia na uwezo sawa kwa kuunganika na vitu vingine vya msingi. Lakini kifizikia zipo tofauti. Chembe fulani za carbon ni nzito zaidi kuliko nyingine Kutokana na idadi ya neutron katika kiini nuklia, yaani kiini cha atomi zake. Kwa msingi wa tofauti hizo, carbon hupambanuliwa katika vikundi sita kimuundo. Kila muundo huitwa isotope. Isotope ya carbon, isotope za carbon zinakuwa na namba sawa na atom ambayo daima ni 6, lakini namba tofauti za uzito wa kitu kati ya 10 hadi 15. Hivyo mtu anaweza kuzungumza juu ya carbon yenye namba ya uzito wa kitu 12 na kadhalika. Kwa kifupi, hii inaitwa carbon 12. Kati ya isotope za carbon zijulikanazo, tatu tu ndizo zinazopatikana kwa wingi zaidi, ambazo ni carbon 12, carbon 13 na carbon 14. Na kati ya hizi mbili tu, yaani carbon 12 na carbon 13, ndizo isotope thabiti. Carbon 14 sio thabiti kwa sababu ina tabia ya kuharibika na kugeuka nitrogen kwa kutoa ghafla miali ya beta na gamma. Katika maumbile, carbon 14 hutokea baada ya miali fulani ya neutron kutoka anga za juu inapojigonga kwenye gesi ya nitrogen. Mimea inapochukua carbon dioxide kwa ajili ya kujitengenezea chakula chake, haibagui kati ya chembe za carbon dioxide kwa misingi ya isotope. Kwa hiyo carbon dioxide inayoingia katika mmea na hatimaye kuhusika katika ujenzi wa mwili wa mmea husika itakuwa na atom za isotope za carbon katika uwiano ule ule unaokutwa katika jumla ya atomi zinazoundwa carbon dioxide huru hewani. Jambo hili lilichunguzwa na kuonyeshwa na Willard Libby baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Mnyama anapokula majani au tunda la mmea fulani huingiza mwilini mwake carbon 14 na carbon 12 katika uwiano ule ule kama ulivyo katika mmea. Lakini mmea au mnyama anapokufa husitishwa upokeaji wa vitu vyenye carbon. Hivyo kaboni iliyo mwilini haiwezi kuongezeka. Badala yake, kadiri miaka inavyopita, idadi ya atomi za carbon 14 inaendelea kupunguka kutokana na kuharibika kwa isotope hiyo. Idadi ya atom za isotope thabiti, yaani carbon 12, inabaki pale pale. Hivyo kila zinapoharibika atom za carbon 14, uwiano wa asili kati ya carbon 12 na carbon 14 unabadilika, na kwa hiyo sehemu ya carbon 12 inaendelea kuwa kubwa ikilinganishwa na sehemu ya carbon 14 inayobaki. Ni wazi kwamba kitu kilichokufa zamani sana kitakuwa na carbon 14 pungufu sana kikilinganishwa na kitu kinachoishi leo au kitu kilichokufa miaka michache tu iliyopita. Inavyofahamika hadi leo, uharibifu wa carbon 14 ni mabadiliko yanayotokea ghafla bila kusababishwa na nguvu yoyote ile kutoka nje ya atomu ya carbon 14. Hata hivyo, mabadiliko hayo hufuata sheria hivyo kwamba kukiwepo wingi wa gramu, mfano tuite X, za carbon 14 katika mwaka fulani tuite R, kwa wastani itachukua muda wa karibia miaka 5730 kwa nusu yake, yaani 0.5 x kuharibika. Maana yake mnamo mwaka R kujumlisha na 5730 zitakuwa zimekwisha haribika gramu 0.5 x za carbon 14. Kwa mfano, zikihifadhiwa gramu 10 za carbon 14 mwaka 1990 kwa miaka 5730, Kati ya hizo gramu 5 zitageuka kuwa kitu kingine. Kwa hiyo mwaka 7720 zitakutwa zimebaki gramu 5 tu za carbon 14 ambazo hazijabadilika. Alafu baada ya miaka mingine tena 5730, nusu ya gramu 5 iliyobaki itaharibika. Hivyo zitabaki gramu 2.5 za carbon 14. Muda wa miaka 5730 unaitwa nusu maisha ya carbon 14. Basi inaweza kuzingatiwa kwamba nusu maisha ya kitu au vitu vingine tofauti vyenye tabia ya kuharibika kwa mtindo wa carbon 14 zinatofautiana. Kwa vile mabadiliko ya kuharibika hayategemei nguvu yoyote kutoka nje ya atom za carbon 14, na kwa kuwa muda wa nusu maisha ya carbon 14 unafahamika, inawezekana kuhesabu muda tuite M utakaohitajika kusudi wingi wa carbon 14 tuite W uweze kuharibika kiasi fulani K. Na kwa kupima wingi wa carbon 14 iliyoharibika na kutafuta uwiano kati yake na carbon 12 katika kitu hicho, itawezekana kukadiria umri wa kitu kilichokufa zamani. Kimsingi, hiyo ndiyo nadharia ya njia ya kupima umri wa kitu cha kale. Ni nadharia yenye uhakika kiasi fulani, hasa katika nyanja za elimu ya jiolojia na akiolojia. Ni nadharia nzuri. Hata hivyo, pamoja na kwamba kwa juujuu inaweza ikaonekana ni jambo rahisi kinadharia, kiufundi ni kitu kigumu. Kupima umri kwa kutumia carbon 14 una masharti magumu na changamoto zake ni kali, nyingi na nyeti. Kati yake kuna hizi zifuatazo. Nitataja tu. Kwanza ni muda wa kuchukua vipimo. Mbili, kiwango cha usafi wa sampuli. Tatu, kutoweza kujua kiwango cha uwiano wa wingi kati ya carbon 14 na carbon 14 uliokuwepo wakati mmea ulipokuwa unaingiza carbon mwilini mwake wakati wa mchakato wa kutengeneza chakula chake. Na nne, ujuzi wa historia ya sampuli inayotumika kwa upimaji. Kwa mafundi wanaotakiwa wafanye upimaji wa umri wa kitu cha kale kama sanda, changamoto hizo si nyepesi kama zinavyoweza kuonekana kwa mtu anayeishia kwenye nadharia nje ya maabara. Hata hivyo, ninatumaini maelezo hayo mafupi yatatusaidia kupata mwanga kidogo kidogo tu kuhusu kinachomaanishwa na wazo la vipimo vya umri wa sanda katika maabara. Ni jambo gumu nyeti. Basi kwa leo nifungie hapo. Asante sana msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja kwa kunisikiliza. Kesho tutazungumza juu ya tangazo la matokeo ya vipimo vya umri wa sanda kwa kutumia carbon 14. Basi ndugu msikilizaji, ukitaka kuiona nakala nzuri ya sanda ya Torino, nafurahi kutaarifu kwamba unaweza kuiona hapo mjini Bukoba katika kanisa kuu la Jimbo Katoliki. Kiingilio ni bure. Ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha Father Stan kwa wengine, wa Kwauso shule ya sekondari Bukoba. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena tuendelee kutafakari habari ya sanda ya Torino. Asante sana.